Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Yes, it's all about Bernard Morrison na Yanga. Hili limeweza basi kutikisa nchi kwenye upande mzima wa kandanda. Mtazamaji wangu, kabla sijakupa habari kamili, basi niweze kukukumbusha kuweza kusubscribe. Subscribe sasa kwa kuweza kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, bonyeze mara moja ili kuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumekuwekea. Watu wengi wapenzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania, hasa mashabiki wa Yanga na Simba, walipenda kufahamu ili la mchezaji Bernard Morrison kurejea Yanga. Wengi wamejiuliza maswali mengi. Je, hivi ni kweli Morrison ameachana au anaachana na Simba? Lakini wengine wanajiuliza ni kweli Morrison amechagua au amekubali kurudi Yanga? Hapo hapo anaendelea kujiuliza kwa jinsi alivyoondokaga Yanga, ni kweli Yanga watampokea tena kwa furaha? Maswali yote hayo majibu yake nipo nayo hapa. Baki na mimi. Tukianzia nyuma kidogo kwa upande wa timu ya Simba, kupitia ukurasa wao wa Instagram waliposti kuwajulisha mashabiki na umma kwa ujumla kuwa wamempa Morrison muda wa mapumziko kwa sababu ana matatizo ya kifamilia. Taarifa hiyo mwisho ilionyesha kumshukuru Morrison kwa kutumikia Simba na kutamkia ama kuweza kumtakia mafanikio, kitu ambacho kilishangaza mashabiki wengi. Kwa nini Simba imekuwa kama imemuaga rasmi? Baada ya Morrison naye aliposti akishukuru Simba na kuitakia mafanikio, jambo lililozidi kutia mashaka kwa mashabiki wakihisi labda kuna kutokuelewana au huenda Simba na Morrison wamemalizana. Siku iliyofuata msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara aliposti ama aliweza kumposti Morrison na kuandika akiwajuza watu, kumbe Morrison alikuwa hana makosa, muda mwingine anaonewa tu. Mwisho Manara alimalizia kwa kuandika mkibisha na posti picha za coach jeupe. Sasa kama tunavyojua coach jeupe ndio sehemu wachezaji wote wa Yanga huwa wanajazia mikataba. So hili likawaweka wengi wazi kuwa huenda Morrison amerejea Yanga. Baadaye msemaji wa Simba alihojiwa na chombo kimoja cha habari akaulizwa kuhusu sakata la Morrison, ambapo aliulizwa kama amesema mmempa Morrison muda wa mapumziko kwa sababu ana matatizo ya kifamilia, mbona bado yuko Tanzania hajaondoka? Msemaji wa Simba alijibu kumuondoa nchini sio jukumu la Simba, ila Morrison tumempa muda wa mapumziko kwa sababu ya matatizo ya familia na pia mkataba wake unaisha ndani ya muda mfupi, hivyo tumemtakia pia kila laheri. Kama ataongeza mkataba Simba au la, bado hatujajua, tunasubiri muda ufike. Sakata hili basi limezidi kuwa zito na kubwa zaidi, likionyesha kuwa huenda Morrison ameshasaini Yanga baada ya jana sasa msemaji wa Yanga Haji Manara kuhojiwa juu ya sentensi za Morrison kurejea Yanga, ambapo yeye alicheka na kusema watu watulie, kwa sasa hawawezi ongelea mchezaji ambaye bado hajamaliza mkataba na timu nyingine. Msikilize hapa Haji Sunday Manara de la Boss.
Aje bwana.
Tunasikia kwamba Morrison anaweza kurudi kwenye klabu yetu, ni kweli au si kweli?
Nani?
Morrison anaweza kurudi kwenye klabu yetu, ni kweli si kweli?
Muda muafaka utakapofika tutalisema hili jambo. Sasa hivi bado ni mchezaji wa timu yao, si vizuri na haki haituruhusu kumzungumza.
Ama kwa majibu haya basi Manara kwa majibu haya ya Manara ipo wazi kabisa kuwa Morrison anarejea Jangwani. Sasa maswali mengi ni je, mapokezi ya Morrison Yanga yatakuwaje? Watampokea kwa shangwe na mbwembwe au wananchi watakuwa na hasira naye kwa vile aliondokaga? Tuachie komenti yako hapo chini na wewe mpenda mpira juu ya hili tuone. Yote ya yote tusubiri wakati utafika na tutaona. Hii ni Limo Media na mimi ni Sports Lady Rehema Kavishe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.